Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Na mtazamaji wa Elikunda TV popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa tulionayo kwa wakati huu ni kwamba TV kufuatia kifo cha waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa kilichotokea tarehe 2 Agosti mwaka 2021 jijini Dar es Salaam. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini Jenerali Venance Mabeyo kufuatia kifo cha waziri huyo. Mheshimiwa Rais Samia amesema amepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha Mheshimiwa Kwandikwa ambaye ni mbunge wa jimbo la Ushetu mkoani Shinyanga kutokana na mchango wake mkubwa katika utumishi wa umma. Tumepoteza mtu muhimu ambaye mchango wake katika utumishi wa umma hautasahaulika. Kwandikwa alikuwa kiongozi shupavu ambaye alikuwa akitekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria na taratibu, amesema Rais Samia. Mheshimiwa Samia amemtaka mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kufikisha salamu zake za pole kwa familia ya marehemu, ndugu jamaa na marafiki na watu wote walioguswa na msiba huo. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amina. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, Jafari Haniu. Hii ni Elikunda TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Tutakuletea taarifa mbalimbali zinazohusiana na msiba huu mkubwa kwa taifa la Tanzania na kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea kwa waziri kwa wenye dhamana kufariki dunia akiwa madarakani. Na hii tukio la waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Mheshimiwa John Elias John Kwandikwa kufariki imekuwa ni pigo kubwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, lakini ni pigo kwa taifa kwa ujumla. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.